Shamba la zabibu la Chinangali II lilianzishwa mwaka 2008 katika kata ya Buigiri ikiwa na lengo la kupunguza umasikini na kutoa ajira kwa vijana na jamii inayozunguka shamba hilo, ambapo eneo la shamba lina ukubwa wa ekari 602 na mradi umetekelezwa na Tume ya Taifa ya Umwagiliaji kupitia kampuni ya Agri Irrigation Tanzania Limited. Gharama ya shilingi bilioni 3.1 na unalenga kunufaisha wakulima zaidi ya 290. Wakati wa ziara ya ukaguzi katika shamba hilo, Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe ameridhishwa na zoezi la uwekaji miundombinu ya umwagiliaji unaofanywa na Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, ambapo amekiri utekelezaji huo umefikia asilimia 90.
Itengenezwe roster kesho, chama cha CHABUMA kikae hapa kesho, Mheshimiwa Rais, sawa, chini ya usimamizi wako watengeneze roster ya kuonyesha wakulima wa block A labda Jumaa Alhamis watakuwa hapa, ili wakati wataalamu wanakamilisha zile pipe na kukagua shamba moja moja na kuangalia kama kuna leakage, kila mkulima anakuwa kwenye shamba lake. Waje hapa washuhudie kwa macho, kama nilivyomkuta yule mzee kule juu ambaye alikuwepo kwenye shamba lake, ili tutakapomaliza swala la kuzunguka kwenye mashamba yote, wakulima wenyewe wamehusika. Itengenezwe document ambayo mimi mwenyewe nitaiverify inayoonyesha wajibu wa mkulima anayekabidhiwa shamba hili na wajibu wa serikali ni upi, ili siku ya mwisho, Mheshimiwa Rais, kila mkulima anasimama kwenye shamba lake mmoja mmoja, watakabidhiwa mashamba yao kwa kusaini, na kila mmoja ana wajibu wake. Na ieleweke, atakayekwenda kinyume na usimamizi wa shamba lake kama tulivyokubaliana, tunamnyang'anya, tunampa Mtanzania mwingine mwenye nia ya kulima. Na niwaombe viongozi wa wilaya na mkoa, lazima hili shamba mlisimamie. Bila ya hivyo hatutarudi tena kuja kuweka nini fedha za nini za umma. Nimejiridhisha kwa hatua hii tuliyofika, at least sasa hivi naweza nikasema kwamba tuko 90%.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu Tume ya Taifa ya Umwagiliaji Bwana Raymond Mndolwa amesema uwekaji wa miundombinu hiyo ya umwagiliaji umehusisha ufufuaji wa visima, kutengeneza laini za maji, kurekebisha miundombinu ya umeme pamoja na kulaza mipira kwa ajili ya umwagiliaji kwa njia ya matone katika ekari 296.
Nikizungumzia ujumla wa kazi ambayo tumeifanya ni kwamba sisi kama Tume ya Taifa ya Umwagiliaji tuko kwenye 90% ya umaliziaji wa shamba hili. Ombi langu kwa uongozi wa CHABUMA, ombi wangu kwa viongozi ni kwamba swala la kilimo sio swala la maneno. Swala la kilimo ni swala la shambani. Kwa hiyo niwaombe waje shambani, kila mhusika kwenye bloko yake, waende bloko moja baada ya nyingine, kwa sababu sisi kama tume tuna uhakika kwamba maji yanafika kila mahali, na hilo ndio lilikuwa jukumu letu. Sasa badala ya kuendelea kusema kwamba maji hayafiki, basi ni vizuri ile kazi ambayo tulikabidhiwa sisi ionekane imefanyika, na kama kuna changamoto itatatuliwa. Hauwezi kumaliza 100%. Lakini swala la pili, Mheshimiwa Waziri, ambalo ni changamoto kubwa ya shamba hili ni usimamizi. Usimamizi ni changamoto katika maana ya kulifanya shamba liendelee kuwa shamba. Tumeshaingiza fedha kama Tume ya Taifa ya Umwagiliaji mara mbili kusaidia kusafisha shamba. Hilo halikuwa jukumu la Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, lakini kwa maelekezo yako Mheshimiwa Waziri tulikubali kulisafisha shamba. Tukatumia zaidi ya milioni 55 kwa kutumia watu wa magereza kusafisha shamba, kutumia matrekta kuweka mafuta, kulima shamba. Hayo yote tuliyafanya ili kuhakikisha kwamba tunalifikisha shamba linapotakiwa. Sasa ni wakati mwafaka mwenye shamba atake over shamba lake.
Hii ni Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, kilimo cha umwagiliaji, kilimo cha uhakika.